Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kuhusiana na ndugu zetu. Inasemekana kwamba eti mahusiano yao ya siri siri yako pwakacha pwa, wamepigana chini. Bidada alikuwa amechora tatu yenye jina la ndugu yetu, ameenda kuifuta. Hello.
Eh.
Mambo.
Poa.
Uko vizuri eh? Amba unaongea na ndugu yako hapa Soudy Brown.
Sudi vipi?
Ah, poa mnyamwezi wangu Shemela, wapi yo?
Niko homa.
Siku hizi wera Young Dee tena do, ndo bye bye tena.
Kwa nini?
Nauliza tu.
Amna mwanangu tu mnyamwezi wangu.
Mnyamwezi BFF.
Simtizi tu.
Na siku hizi ma BFF wamezidi jamani.
Mwenzangu kila mtu na BFF wake.
Bana. Sikia. Nimeona hapo mkononi tena
Mkononi kumfanye? Nimetoka tu au?
tatu mpya.
Ile bwana imechoka sana, kwa hiyo tunabadilisha tena tu mpya na imebadilisha.
Kwa nini?
Yeye alikuwa ameshachoka sana, wewe ulikaa vibaya ukaanza kubujia bujia tena kama nini.
Sasa ungeenda kukoleza pale jamani, jina la mwanetu Young Dee.
Nitakueleza next time, sasa hivi hata kidogo. Nitaweka vizuri. Kwani kufuta ni shida jamani Sudi?
Lakini umefuta kabisa yale maandishi.
Nimechora uololi.
Ila Amber Lulu unapenda kuficha ficha.
Sifichi. Sasa hatujazinguana chochote, sisi tuko poa, sisi ni washikaji. Siku zote waga ni washikaji, hatujazinguana. Ni poa tu.
Hebu siku moja moja Amber Lulu jaribu kuwa real bwana.
Sasa ndio hiyo vipi? Sababu mimi hajawahi kuwa mpenzi wangu, sijawahi kusema mimi naye ni wapenzi. Sisi ni washikaji, ni watu tu ambao tunasaidiana, tunaishi. Sio washikaji. Yaani sio wapenzi au sio hivyo, yaani vitu sio kuficha ndaficha nini?
Aya, niambie kwa nini mmebwagana kimahaba?
Kwani Sudi yeye ushamuuliza Young Dee unatembea na Amber Lulu, akwambia Amber Lulu mpenzi wangu, au mimi nikwambia Young Dee mpenzi wangu?
Nikizimaga mic hivi anasemaga ndio.
Sudi. Sio hivyo. Tukivona na bwanangu bwana Sudi. Mimi mtu ninayempenda siwezi kumweka wazi, watu watamchukua mzee.
Kwa hiyo bwana wako mpya ndo kakushauri ufute tattoo ya Young Dee kwenye mwili wako.
Bwanangu mpe yupo. Mimi mbona yuko huyo sio mpya, yuko kila siku, mbona sabi mwenyewe anajua. Huyo ni mshikaji tu.
Kwa hiyo D anakuwa BFF kingasti.
King'ati vipi? Sasa si mwanangu tu. Kwanza msanii mwenzangu sasa king'ati vipi?
Ha?
Inakuwaje?
Shwari, niambie.
Poa Mr. Bongo bahati mbaya.
Unakweje?
Ase poa mwanangu, mimi mnyamwezi wako nimedondoka kutoka UK hapo nini, nimekuja Bongo nikasema hapa nimcheki mwanangu D.
Niambie mzazi.
D mwenye Dar es Salaam yake.
Mbona nijaze hiyo? Sudi.
Niambie mzee baba.
Shwari kwema.
Shwari, pole bwana.
Pole nini?
Saizi manake Shilawadu anasema kwamba moyo wako uko katika majonzi tele kutokana na kuondokewa.
Na nani?
Yaani una upweke wa kuachana na Shemela.
Kuachana na nani tena?
Shemela Miss nani Bongo Bahati Mbaya, Mrs Bongo Bahati Mbaya.
Mara sijakuelewa ndugu yangu Sudi. Mimi niliachana na nani? Mimi sijai kuwa mimi sina mweusi Bongo bahati mbaya mzee. Nimekwambia mwanangu wa msingo and busy.
Umeachana na Amber Lulu na sasa hivi tena muishi pamoja.
Sijai kuishi na Amber Lulu mzee.
Na tattoo aliokuwa amekuandika hapa mkononi kafuta, kaeka maua rose.
Hajai kuwa mwanamke wangu. Na ile hajawahi kuwa mwanamke wangu. Hajawahi kuwa mwanamke wangu. No.
We apia.
Nyamaze Sudi, wewe vipi rafiki yangu? Afu mbona vipi rafiki yangu? Hajawahi kuwa demu wangu yule bwana. Yule mnanigeaga nyie tu silano.
Apia.
Haki ya walai.
Hiyo ndo ya Bongo Bahati Mbaya staili hizo.
Kwambia. Nakwambia. Hajawahi kuwa mwanamke wangu rafiki yangu. Wewe unajua wanawake wangu wote mimi na wako sipigi.
Sasa swala la yeye Amber Lulu kufuta tattoo yenye jina lako Young Dee unalichukuliaje?
Mimi sijui, yani ni yeye tu kama anajiongelesha, maana alichora mwenyewe kwa kupenda mwenyewe na kafuta kwa mwenyewe kwa kupenda, hakuna mtu aliyemwambia. Kwa hiyo inamaanisha ni yeye, ni maisha yake, ni maamuzi yake.
Wewe haujafyatuka kwa mshtuko?
Sasa nilitoa kitu gani ambacho mimi, yani mimi ni kitu ambacho kwangu, yani ni kama wewe tu unavyoona yani.
Hii kwako sio breaking news kweli?
Hamna mwanangu. Breaking news ya leo ni taarifa ya Mama Zari rafiki yangu na kupotea. Ile ni taarifa ambayo imenishtua. Nikafikiri labda kuna tatizo limetokea kwenye hiyo breaking news, kama nilivyoniambia taarifa ya msiba ndo nikajua, sasa ananiambia taarifa ya kushtua ndo hiyo rafiki yangu ya tatua rafiki yangu da. Hebu acha nifanye kazi.
Kweli, RIP Mama Zari. Unamzungumziaje Amber Lulu?
Mimi ni mshikaji tu. Yaani leo ni mshikaji wewe, si anatoka Mbeya mzee, kama yeye iko zaidi hapo.
Amekuwepo kwenye video yako ya Bongo Bahati Mbaya, mkajimwaga mwaga mule ndani, eh?
Yaani kwenye video alikuja tu kwa sababu msafiri ndo alinanili alileta. Mimi nenda location nilikuta tayari amefika. Kwa hiyo inamaanisha yeye alikuwa tayari ana picha ya msafiri ya kitu alichokuwa anakitaka, ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo yani ni hivyo tu, yani hakuna kitu chochote, sio kwamba eti nilitoka nyumbani nikasema eti twende kwenye video sijui nini. Na kina Sudi Baya wenyewe ndio walifanya, wale arrange hiyo video nzima ndio ikawa kitu kama hicho. So mimi kwa upande wangu niko, yani haikuwa kwenye nanili plan zangu wala kwenye mipango yangu. So
Kitendo cha yeye kufuta sasa tattoo yenye jina lako kwake, hata kama wewe haikuhusu, lakini unaionaje hiyo?
yani kama alivyochora tu ni maamuzi yake, sikaka kitu kingine. Ni yeye tu, ni maamuzi. Huo mwili ni wa kwake mzee, sio mwili wangu. Mbona unataka niingilie mambo ya mtu?
Tuma salamu.
Wewe ndio tupe salamu, wewe si mhenga, toa neno hapo.
Ukiona penzi limevunjika, jini mkata kamba kapita.
Hatushindi. U-Heard?